Takwimu za kitaifa zinaonyesha asilimia 40 ya vyakula vingi na hasa nafaka zinaharibika zikiwa zimevunwa. Kuna hasara kubwa ambayo inatokana, mazao yanaoza, yanaharibika. Lakini mazao mengine kama nyanya ndio hayo yanaharibika mpaka hata asilimia 100. Sasa tumetengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapambana na hii hali, lakini sambamba na hiyo kuna mifuko ambayo imeandaliwa, maghala maalum ambayo yameandaliwa, yanajengwa kila mahali. Basi nitumie fursa hii pamoja na zana bora kama zile pale silos, vienge vile, na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wanaotengeneza hivi vienge, hongera sana. Lakini niwaombe Watanzania wenye uwezo wa kununua vienge kama hivyo wakatunza mazao yao humo bila kutumia dawa. Ukitunza humo hewa, ukiondoa hewa humo ukafunga, hakuna nafaka inayoharibika, hakuna mazao yanayoharibika. Na hii ndio inatufanya kwamba tuwe na vyakula ambavyo havina hata sumu. Sasa hivi kuna maeneo mengine katika nchi yetu kumekuwa na sumu kuvu, yaani sumu inayotokana na utunzaji usioridhisha wa mazao yetu ya nafaka. Sasa hii imeathiri sana hali ya usalama wa chakula. Kwa hiyo ili hali iwe nzuri, nitumie fursa hii kuwaomba, tumieni zana bora, tumieni vienge vya kisasa, tumieni mifuko ya kisasa ambayo kidogo hatutumii dawa, bali inatunza vizuri na nafaka haziharibiki. Ndugu washiriki, kwa miaka ya hivi karibuni kumejitokeza sana changamoto ya chakula salama kama nilivyosema, katika maeneo mengi hili limekuwepo, lakini naomba tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba upotevu na hasara ambayo inapatikana na ambao nguvu kazi pamoja na udumavu wa akili wote unapungua, kama hasa tutahakikisha tunatunza vyakula vyetu vizuri. Ili kupata lishe bora na ulimwengu usio na njaa, hatuna budi kushughulikia changamoto hizi kwa ujumla wake ili kuendana na kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani hii ambayo tumeisema. Kama tunavyokumbuka, mnamo mwezi Machi mwaka 2019 nilizindua mradi wa kudhibiti sumu kuvu hapa nchini unaojulikana kama TANIPA, ambao una lengo la kupunguza sumu kuvu, yani aflatoxin, katika mazao ya mahindi na karanga. Hivyo naamini mafanikio ya mradi huu yatachangia sana katika kuimarisha lishe na kuongeza upatikanaji wa chakula bora na salama hapa nchini. Wa wizara kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo elimu kwa wananchi ili kuepusha madhara ya sumu kuvu na hivyo kuimarisha lishe na watu wa rika zote hapa nchini. Lakini zaidi ya hayo, ni waombe wa Tanzania, kilimo chetu tuongeze uzalishaji, tuongeze tija, tuongeze pia matumizi ya mbolea, kwa sababu katika maeneo mengi bado wengi hawajui matumizi ya mbolea. Wengi wanalima kilimo cha mazoea, kilimo cha kujikimu, kile kilimo ambacho hakina manufaa. Na mimi nimesema kazi yetu sisi ni kuwahakikishia kwamba tunawahamasisha, tunawaelimisha, tunawapa maarifa namna ya kulima kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara, kilimo chenye tija, kilimo chenye mazao mazuri ambacho kitaleta maendeleo mazuri na kitasaidia wewe, familia pamoja na taifa kwa ujumla.